Ni match tunafurahi sana ya kwanza kumaliza ligi. Wakati nalifanya briefing ya mechi, nikamwambia wachezaji wangu antuka, nawashukuru, nawashukuru sana, nawashukuru sana ile mliofanya. Hata mimi mwenyewe sikuamini kama mnaweza fikia hapa leo. Azam timu nzuri, timu kubwa. Simba timu nzuri, timu kubwa. Na kwangu mie wale wote tunamaliza mbele yao, kufatana na gisi kocha anasema ligi inaendeshwa. Nadhani kama ukahesabia ubovu walitufanya, mabitu walifanya, mambo walisaidia wengine, tunamaliza ligi wa kwanza, wa kwanza bila hata msaada moja, hakuna hata kitu moja tulisaidiwa. Na ile ndio naambia wachezaji wangu leo ku briefing, mnaweza kutoka mabega juu, mnatoka mabega juu. Na ya pili nikawaambia, mnajua tulifanya pre-season wiki mbili Morogoro, tunafanya wiki mbili, siaona haka duniani timu ni bahati, sijui kama ni bahati, tunafanya pre-season wiki mbili na unaanza ligi. Na nilikuwa najua tu kutakuwa kipindi yenyewe tutashuka sana na itakuwa ngumu sana kwetu. Ila tukafanya mechi 20, tukawina mechi 19, tukafanya draw moja na Simba. Na tokea ile siku pale, kipindi ya kwanza inaanza, tunaanza match yetu Shinyanga. Tunawina match ya kwanza ya ligi. Ya kipindi ya pili tunakuwa na match 20, draw moja, tunacheza match 22. Pale sasa ndio mpango ulianza. Hawa watu hawa tutafanya namna gani? Ndio pale sasa mpango ukaanza ku mechi ya Stand. Nikamwambia wachezaji wangu leo hamuna chochote. Leo nikamwambia mechi ya urafiki. Sipende tuombe tusali Mwenyezi Mungu awasaidie hata mchezaji mmoja asitoke kuumia leo. Mcheze free. Nalifanya briefing bila karatasi. Bila karatasi, nasema tu na kinywa. Kona fulani utakuwa hapa, fulani utakuwa hapa. Basi hakukuwa instruction yoyote. Haya, asema fanye hivi, mfanye hivi. Nikamwambia tu mjifurahishe, mcheze jinsi mnapenda. Na mkajionea ilikuwa mechi ya kirafiki, hakuna determination, hakuna ile nani wanaita spirit ya Makambo iko mbele ya goli, anakuya sasa vile anatafu ondira anaamuka, mnipatie kofi. Anafika tu anapiga kisha anapenda. Miniti 20 tuko na moja kwa moja mara mbili na goalkeeper mara mbili. Donc inaonyesha tu kama ni mechi ya haikukuwa na faida yoyote. Sijue sababu gani mtu wote angejitolea sana kwa kushinda. Kwa sababu ilikuwa na faida, inafaa uende final ya FA na confiance. Hauwezi enda final ya FA wanakupiga na nani Yanga. Kwa sababu ilikuwa na faida. Mekwetu sie ilikuwa referee fanya mbio basi mechi iishe niende aeroport. Kwangu ilikuwa ni vile. Na wachezaji wangu mkichwa yao ilikuwa vile. Haraka haraka kila mara namwambia inabakia ngapi, inabakia ngapi. Donc ilionyesha kama sie kwetu haikukuwa lazima kunani ya kufanya yoyote, kujiumiza, kujitolea.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.